Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 25, hadithi ambayo inaelezea fadhila za kufanya dhikri, fadhila za kumtaja Allah tabaraka wa taala, malipo na yale anayoyapata yule ambaye anamkumbuka Allah subhanahu wa taala katika kumtaja na katika adhkari tofauti. Hadithi ya 25, an Abi Dharr radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Dharr radhi za Allah ziwe juu yake, aidan pia yule ambaye alitusimulia hadithi iliyopita ambaye ni Jundub ibn Junada, ambaye ni Abi Dharr al-Ghifari, ndiyo huyu anayetusimulia hadithi hii kwa mara nyingine, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake. Anna unasan, anatusimulia kwamba hakika watu, anna unasan, hakika watu, min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin alayhi rahmatullah anasema anna unasan, hawa waliokusudiwa hapa unasan, kwamba hawa watu haulai humul fuqarau, hao ni wale mafakiri na masikini. Qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, waliosema yale walioyasema katika hadithi hii kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Abi Dharr anasema anna unasa min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba kuna jopo, kundi la watu miongoni mwa masahaba wa mtume. Qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, walisema kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tayari tunafahamu ya kwamba hawa ni masahaba ambao walikuwa ni mafakiri masikini, hawana uwezo, na hii ni hali ambayo hata sasa katika zama zetu iko hivyo. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatunuku, amewapa zaidi katika fadhila zake, amewajalia kupata mali za kutosha, wana uwezo katika fedha, wana uwezo katika mali. Lakini kuna wale ambao Allah amewapa mali kidogo, na kuna ambao wana maisha magumu ya hali ya chini. Na hii si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akawapendelea watu wengine na wengine hawajali, hapana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kafanya maisha kwa hivi ili kutengeneza balansi kati ya hawa wanadamu, ili wote wategemeane. Kuna wale ambao hawana chochote, wanakwenda kwa wale ambao wamejaliwa chochote na kuwafanyia shughuli na kazi, ili mradi maisha yaweze kwenda katika mfumo kama huu. Na wote tunatakiwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa vyovyote tutakavyokuwa katika maisha haya. Kwa hiyo hawa watu hawa maskini na mafakiri ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walisema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ewe kipenzi cha Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wamepiga hatua mno, wamepiga hatua ya Rasulallah. Ahlu duthuri, watu wenye mali, watu waliojaliwa mali, ay al amwali alkathira, watu wenye mali nyingi wamepiga hatua. Bil ujuri bimaana athawab, kwa kupata malipo mengi mno. Wao wametangulia, wanapata malipo zaidi kutuliko sisi, kwa sababu sisi ni maskini ya Rasulallah. Kivipi wanapata malipo zaidi? Kivipi wanapata thawabu nyingi kuliko wao? Masahaba hawa wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yusalluna kama nusalli, hawa masahaba wenzetu ambao Allah kawatunuku mali, wana mali, yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali. Ina maana sote tunakusanyika msikitini kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa pamoja, sisi tunaswali na wao pia wanafanya ibada ya swala. Lakini wayasumuna kama nasumu, pia ya Rasulullah wanafunga kama tunavyofunga sisi. Ina maana katika amali hizi, katika matendo haya sote tunatekeleza, alhamdulillah. Lakini jambo la tatu, watasaddaquna, na wao wanatoa sadaka, bifuduli amwalihim, katika ziada ya mali zao. Hapa ndipo hawa masahaba radhiyallahu anhum walikuja kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na si kwamba wanafanya hivi kwamba wanawaonea husda, wanawaonea hasadi wale masahaba wengine ambao wamepiga hatua, ambao wana maisha mazuri. Hapana. Na hawa masahaba mafakiri hawafanyi hivi ya kwamba lengo lao ni kudharau yale ya maisha ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa. Hapana, isipokuwa wanafanya hivi kuona ya kwamba huenda na wao wakapewa matendo ambayo wanaweza kuyafanya ikawa ni kheri zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watasaddaquna, hawa matajiri wanatoa sadaka mno, bifuduli amwalihim, katika zile mali ambazo Allah tabaraka wa taala amewapa katika ziada, baada ya kuwa wametekeleza yale ambayo ni muhimu zaidi kuyatekeleza katika maisha yao, mali zingine wanatoa sadaka. Ya Rasulullah, ina maana sisi hatuna kitu, hatuna chochote katika yale ambayo na sisi tunaweza kutoa sadaka ya Rasulullah. Ina maana kwa wao kutoa sadaka, sisi hatutoe sadaka, wametupita katika kheri. Na hii ndugu zangu, tunaona ya kwamba namna gani masahaba walivyokuwa na hirsi, walivyokuwa na pupa katika kuyaendea mambo ya kheri. Masahaba walikuwa na pupa. Sahaba alikuwa hataki amuone mwenzake kamzidi katika kheri, kamzidi katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho sisi imekuwa kidogo ni mtihani. Ukimwona mwenzako kapiga hatua kakuzidi katika maisha ya kidunia, ndiyo mtu unachanganyikiwa kabisa, lakini akikuzidi katika kheri, katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala atahujali, bali inatakiwa tuwatazame wale ambao wametuzidi katika amal, wametuzidi katika matendo ya kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tupambane ili tuweze kuwafikia, aidha kuwavuka kabisa katika matendo yale. Baada ya masahaba kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakawa wanasubiri chochote. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatazama masahaba kisha akawaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakukupeni nyinyi, hakuwajalieni nyinyi kitu ambacho mnaweza kukifanya ikawa ni sadaka kwenu? Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anawauliza vile, na jibu lake ni kwamba waljawabu bala bala ya Rasulullah, ndiyo ewe mtume wa Allah, Allah kajalia. Thumma bayyana lahum faqal, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya masahaba kuwa wamekubali kwamba Allah kajalia, katupa vitu hivyo, lakini huenda tuvifahamu ya Rasulullah. Mtume akawaambia, inna bikulli tasbihatin sadaqa, inna bikulli tasbihatin sadaqa, ay idha qulta subhanallah fahiya sadaqa, hakika kila unaposema subhanallah hiyo ni sadaka. Nyinyi masahaba msiwe na wasiwasi, hao matajiri wamevuka mipaka, wamepiga hatua, wanapata malipo mengi kwa sababu ya kutoa sadaka kutokana na mali zao, na nyinyi msijali, hakika kila tasbih ni sadaka. Ina maana ukisema subhanallah ni sadaka pia hiyo. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa. Idha qulta Allahu akbar fahadhihi sadaqa, utakaposema Allahu akbar hiyo ni sadaqa. Allahu akbar. Tutazame hizi khairi tunazopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno mazuri kabisa. Sadaka tumejaza kibao, kila wakati mtu unaweza kuwa unajivunia thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema wa kulli tahmidatin sadaqa, wa kulli tahmidatin sadaqa, idha qulta alhamdulillah fahadhihi sadaqa aidan. Pia kila tahmid, kila utakaposema alhamdulillah, Mtume akawaambia hiyo ni sadaka pia.
Wa kulli tahlilatin sadaqa, wa bikulli tahlilatin sadaqa, idha qulta la ilaha illa Allah fahiya sadaqa. Utakaposema la ilaha illa Allah, basi na hiyo ni sadaka. Tutazame sadaka zote hizi ambazo tunazo, tunatembea nazo, lakini hatutaki kuzitekeleza na kuzitoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuwaambia masahaba huku akitufundisha sisi umma wake kwa pamoja ya kwamba wa amrun bima'rufin sadaqa, wa amrun bima'rufin sadaqa, na kuamrisha mema pia ni sadaqa. Utakapoamrisha jambo jema, utakapomwamrisha yule ambaye unamuona ya kwamba anafanya maovu, aidha amezembea katika mambo ya khairi, ukamwamrisha kufanya jambo jema, Mtume anasema sadaqa, na hiyo ni sadaka. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na pia kukataza mabaya, kukataza ovu pia ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia hawa masahaba, pia ukimwamrisha mtu mema, hiyo ni sadaqa, unaandikiwa thawabu. Na ukimkataza mtu kufanya mabaya, hiyo ni sadaqa, unaandikiwa thawabu. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na pia kufanya tendo la ndoa, mmoja wenu kutekeleza ibada ya ndoa kwa mke wake, hii ni sadaqa pia. Allahu akbar. Tutazame sadaka zilivyotuzunguka ndugu zangu, hizi zote ni sadaka. Hadhihi al-ashya allati dhakaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qala innaha sadaqa yastati'uha haula'i al-fuqara'u. Hakika mambo yote haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa ni sadaka, hawa mafakiri wanaweza kuyatekeleza, wanaweza kuyafanya, wanaweza kuyasimamia. Mtume akasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kufanya ibada ya ndoa, mmoja wenu kutekeleza ibada ya ndoa kwa mke wake, basi na hii ni sadaka, msiache hiyo, ni muhimu katika maisha yenu. Qalu ya Rasulallah, masahaba kidogo hapa akapigwa na butwa kidogo, wakasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ayati ahaduna shahwatahu, hivi mmoja wetu anayaendea matamanio yake, wayakunu lahu fiha ajrun, na anapata malipo. Yani mmoja anaposhikwa na matamanio yake ya kinafsi ya shahwa, anaenda kuyatekeleza, kwa maana kufanya ibada ile ya ndoa, raha anazipata mwenyewe, kisha anakuwa ametoa mzigo katika mwili wake, na kisha apate malipo, apate thawabu katika kufanya hivyo. Masahaba anashangaa kidogo, si kwamba wanapinga lile, hapana, lakini wanastaajabu, ya Rasulullah, mshangao. Na hii pia kumbe ni kheri kubwa sana, lakini huenda sisi tunaipuuza, tunafikiri ya kwamba hakuna tunachokipata, kumbe kuna malipo ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, majibu ya hapa ni kwamba naam, ndiyo. Si hivyo tu, Mtume akasema araaitum, mnaonaje nyinyi, hivi mnafikiri vipi? Lau wadaaha fi haramin, laiti angeyaweka hayo matamanio yake, angeyaendea hayo matamanio yake, angetekeleza jambo hilo la kuyaondosha matamanio yake, fi haramin, katika kutekeleza jambo la haram. Ina maana angeenda kufanya zinaa, mtu huyu angefanya zinaa, akana alaihi wizrun, je, angepata madhambi? Asingekuwa na madhambi mtu huyu? Ina maana jibu ni ndio, angepata madhambi. Mtu huyu akifanya zinaa anapata madhambi. Sasa ikiwa anapata madhambi katika kufanya uzinifu, katika kufanya haram, kuyaendea yale yale matamanio yake, kutekeleza yale ambayo matamanio yanataka, lakini katika jambo ambalo si la halali, hajalihalalisha Allah, ikiwa anapata madhambi, kwa nini asipate thawabu katika kutekeleza hili kwa mke wake, kufanya hili katika njia halali? Kwa nini asipate malipo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fakadhalika, hivyo hivyo, idha wadaaha fil halali, atakapofanya hili katika halali, atakapoyaweka hayo matamanio yake, atakapoyaendea katika kutekeleza jambo ambalo ni halal kwa mke wake wa ndoa, mke ambaye Allah tabaraka wa taala anafurahi yeye kuwa naye, atakapofanya jambo hili, ibada hii, fil halali, katika halali, kana lahu ajrun, atapata thawabu, atapata malipo. Allahu akbar. Hadithi hii ndugu zangu ameandika al-Imamu Muslim. Kuna faida nyingi sana katika hadithi hii, nyingi mno, ya kwamba tumezungukwa na tasbihat, tumezungukwa na fadhila nyingi mno ambazo tukizifanya, tukiziendea, tukizitekeleza, tutakuwa tunajisogeza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Itakuwa sisi tunajisogeza ili tuweze kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Hakika zote hizi tasbihat hizi ni fadhila za Allah tabaraka wa taala, hizi ni dhikri, tusiziache ndugu zangu, tusizipuuzie. Umekaa mwenyewe nyumbani, gengeni, kijiweni, sehemu yoyote ile, kama una fursa tamka maneno haya subhanallah, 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 kwa kiasi ambacho unakiweza. Tamka alhamdulillah, tamka la ilaha illa Allah, fanya yote haya, Allahu akbar, na mengine ambayo na adhkari zingine ambazo unaziweza na unazijua unazifahamu. Fanya hivyo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hakika hizi ni sadaka. Hauna uwezo wa mali, sote hatuna uwezo wa mali, tusilie, tusione ya kwamba Allah ametutupa. Hapana, bali Allah ametupa kitu ambacho tukikifanya, tukikitekeleza, itakuwa ni kheri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii ndugu zangu, inasemekana kuwa masahaba baada ya kuambiwa vile na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliyatekeleza kwa hamu mno, waliyatekeleza kwa hamu mno, wakadumu nayo, wakadumu na hizi adhkari zote. Na wale ambao mashallah wanawake basi wakawa wanatekeleza ibada ya ndoa kwa wingi, kwa sababu ni sadaka pia, wanatekeleza ibada hii ya ndoa kwa wingi ili waweze kuchuma fadhila za Allah tabaraka wa taala mara kwa mara, ili waone ya kwamba huenda wakavuka katika fadhila, katika thawabu ambazo wanazipata wale matajiri. Kwa hiyo tasbihat, subhanallah, walikuwa wakitamka mara kwa mara. Baada ya swala wanabaki misikitini wanafanyia adhkari, pia wanapokuja nyumbani wanatekeleza ibada ile. Kwa hiyo wanakuwa na chuma thawabu huku na kule. Lakini inasemekana ya kuwa baada ya hawa masahaba matajiri kusikia na kupata habari ya kwamba hawa masahaba ambao wana maisha ya chini kiuwezo wa mali wamepewa vitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, na wao wakaanza kutekeleza pia. Na inasemekana kuwa hawa masahaba walikuwa si wachoyo, masahaba wote si wachoyo, si mabakhili. Walienda kuwaeleza ndugu zao ya kwamba tumepata faida leo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida zipi? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa hiki na hiki na hiki na hiki. Yote haya tukiyatekeleza, na sisi tutakuwa tunapata malipo kwa Allah kama nyinyi mnavyopata malipo kwa kutoa sadaka zenu hizo. Allahu akbar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amewaambia na wao wamekwenda kuambia wenzao, wao pia wakawa wanatekeleza. Masahaba wale ambao ni matajiri wakasema tubaki nyuma, lazima na sisi tutekeleze ibada hizi. Wakawa wanatekeleza. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni, shikamaneni katika mazuri na yale ambayo ni ya kuleta uchamungu. Na hao masahaba hao ambao ni mafakiri walienda kuambia wenzao yale ya kheri ili waongeze uchamungu wa pamoja, basi na wao wakayatekeleza. Walivyokuwa wakiyatekeleza, inasemekana kuwa hawa masahaba wakaenda tena kucomplain, wakaenda kwa Mtume kushtaki ya kwamba ya Rasulullah, zile adhkari ulizotupatia ndugu zetu na wenyewe wanafanya wanazitekeleza pia, hali ya kuwa wanatoa sadaka na wanatekeleza yale ambayo umetuelekeza. Mtume aliwaambia dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, kwamba hizo ni fadhila za Allah, hayo yako nje ya uwezo wangu, yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wangu nimekupeni masahaba zangu, kwa kuwa na nyinyi mmewafikishia wenzenu na nyote mnatekeleza kwa pamoja, basi hii ni kheri. Haya mengine ambayo hamuwezi kuyapata Allah hajakupeni ni katika fadhila zake. Allah anamchagua na anampa anayemtaka. Kwa hiyo vumilieni na mtosheke na haya. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wakatosheka na yale ambayo wamepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ikawa ni kheri kwao na kwa umma kwa pamoja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tuwe ni ambao tutakaodumu na adhkari na utajo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala popote ambapo tutakapo kuwepo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika wa jazakumullahu khaira.